Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Kama siwezi bila we, no.
Naweza kukaa peke yangu,
Ila tatizo roho inaniambia niwe nawe mami, unipoze roho napotoka mihangaiko
utanifanya nizidi kudata.
mengi yatakwenda slow, haitakuwepo tena faster, itakuwa imeng'oa kilaka kwenye jinsi ya bisho tena bisho matata. Alright, ungejua ungetambua sababu ya wewe na nyeshewa na mvua, sababu ya wewe nachomeka na jua, natafuta dawa nikuponye ukiugua, njoo wa mapendo tule kiapo kama Madida Pendo. Slow down Hamad Mapua, slow down mabibi na mabwana kwenye TV yako. Hii hapa ni Mr. Right, lakini hizi hapa ni highlights za Hello Mr. Right, bonge moja show kwenye TV yako, and of course ufunguzi wake huwaga unakuwa una hizo rhythms pamoja na lyrics pia pamoja na what else, you name it. Mimi naitwa Rahul Khan, and of course, and I hope here we're a huge fan of bonge moja show Mr. Right, ambao kwenye TV yako unakuja Jumamosi saa 4 kamili za usiku, marudio ni Jumapili 8 kamili za mchana, marudio tena inakuwepo Jumanne pia 4 kamili za usiku. Marejeo mengine ni haya ya highlights za Hello Mr. Right, ambapo sasa kwenye TV yako unakuja kuletea utamu na uhondo ambao unakuwa ulitokea kwa wiki zilizopita kupita show hii ya Mr. Right. Kulipita kuna vitu vingi sana vilitokea ise, tulicheka, tukafurahi, kuna sehemu pia tulikuwa disturbed kutoka zile image ambazo zilikuja kwenye TV yetu, kuna sehemu ambazo pia tulijaribu kushauri kwamba ningeweza kutokea hiki na kile, alafu vitu vikawa vimeenda very under control. Kwa bahati mbaya sana, wiki iliyopita ni episode ambayo itakuwa inaelekea elekea kwenye episode ya mwisho, kwa sababu ibakia episode moja tu kabla kuweza kuaga msimu wa 5 wa Mr. Right. So episode hii ambayo nakusimulia ni episode ya mwisho kabla episode yenyewe ya mwisho sasa exactly kwa ajili ya kuaga msimu wa 5 wa Mr. Right. Ya mwisho itakuwa kuwaje, tumepangaje, ina iko design kinamna gani? Tulia tu na uweze kuona matangazo yako kwenye TV yako kwamba episode hiyo itakuwa kinamna gani. Lakini tulivyosema kwenye wiki iliyopita kwamba episode hii itakuwa ina utofauti kwa sababu itakuwa ina vitu vingi ambavyo sio ambavyo ulivizoea kwenye TV yako. Kinamna gani? Yote hayo endelea kuvumilia, endelea pia kutazama ST Bongo, endelea pia kutazama ama kufuatilia episode hii za Mr. Right. Unaweza kuingia pale YouTube ukaandika tu ST Bongo TV, alafu ziko playlist za Mr. Right. Unaweza kuingia pia Instagram ukaandika Mr. Right Show, na pia naye ikakugia simulizi nzuri sana kile ambacho kimetokea kwa wiki iliyopita na kile ambacho tukitegemee kwa wiki zijazo. Mimi naitwa Rahul, Instagram ni amrahul_, na mtu wangu kwenye kamera ambayo iko nyuma ni Hamad Mapua Laden. Anapatikana pia mtandaoni huko huko kama Laden_. Kingine pia kizuri cha kufahamisha nikirudi tu kabla kuanza kusema kile ambacho kimetokea ni kuhusiana na Parimatch Bingwa Season 3 ambayo tayari tumeshafahamu vitu vingi kuhusu Bingwa msimu huu ambao iko tofauti na inaanza pia na audition. Sasa niseme sana, tuende kwenye short break, nikirejea nakuja kusimulia kile ambacho kinatokea kwenye Parimatch Bingwa Season 3. Remote yako itupe kule, haitotumika kwa saa nzima toka napoanza simulizi hizi za Mr. Right. Sio kama tunaelewana. So get excited and enjoy popcorn pia kwenye sebule yako, macho kwa mbele. Hutupi huku kule uweze pia kufuatilia kile ambacho nakusimulia kwenye TV yako. So relax.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Moja ya kitu ambacho kilivutia sana kwenye show iliyopita Mr. Right ni ujio bana wa bibi anaitwa Suzy Bale. Suzy Bale alifurahisha sana ujio wake kwenye podium za Mr. Right. Cha kufahamu ni kwamba huyu hakuwepo kabisa kwenye script kwamba aje, ili sijui nini kilitokea. Lakini kama kawaida Gara B alisimama ili aweze kumuita Mr. Right namba 1. Alafu all of a sudden akatokea Suzy Bale bana, akaingia na jitaalabu. Nachokifahamu ni kwamba wimbo huu umeimbwa na DJ Kopa. Unaitwaje bi sijui. Akaingia nao kwamba he, Suzy, like seriously? Sasa Suzy ameingia kwenye podium za Mr. Right na direct akaenda kwa MC Gara B. Anasema kwamba Gara B ndo tunda la moyo wake. Kwa muda mrefu amekuwa anaangalia kwenye TV, ako nyumbani kwake. Akasema leo aje ili aweze kumuona live, na anasema kwamba yeye na Gara B bana kumbe ni wapenzi, sisi hatujui. Sasa Gara B tena si mkeo shekhe, kwa nini tena kuhusu Suzy Bale? Ikawa ni mtihani kidogo kwenye show hii iliyopita ya Mr. Right. It was Suzy Bale versus MC Gara B versus Mawifi Alia pamoja na Daktari Mkali Luludiva.
Nijiulize tu kama uko tayari kwa ajili ya kumpokea Mr. Right number 1. Mtazamaji uko tayari?
Tupo tayari.
Nyinyi mko tayari?
Yes.
Bila makofi, bila shangwe kweli. Piga makofi kwa Mr. Right number 1.
Makofi! Yeah!
Hey.
Hey! Twende up.
Oho.
Mr. Right anaingia na taarabu. Mr. Right.
Suzy Bale.
Ha?
Suzy Bale.
Ha? We.
We!
Ah, sasa mbona?
Hapo. Twende.
Si Suzy huyu?
Suzy Bale.
Suzy. Ah, mimi nakaa huku.
Mama.
Mbona angalia mimi? Ah, enda kule kacheze kule.
Suzy, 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 Suzy.
Hapo twende Suzy wewe.
Fata mali, fata mali dada.
Suzy vipi?
Fata.
Wewe. Wewe. Oya, twende mama.
Waonyeshe. Hapo Suzy, hapo Suzy, hapo Suzy.
Nini kimetokea?
Nani kamleta Suzy?
Jamani, ngoja kwanza.
Nani kamleta Suzy?
Da Suzy.
Kwanza stop kadi tatu hapo hapo ulipo.
Stop kadi tatu.
Sasa ina maana wewe mimi uwepo wangu ukujua au umelizwa kama mtoto mdogo. Sasa hicho kilio chako kwa mamako mzazi, unapokuja kwangu hani baby, nimemaliza.
Da Suzy samahani, ulikuwa unaongelea nini kwani dadangu?
Maana nasikia mtu wangu amelizwa kama mtoto mdogo. Ina maana uwepo wangu mimi ukujua.
Alikuwa anasema
Gara B kweli?
Yaani mimi nafahamu uwepo wako kwamba unakuja kwenye show leo.
Uogopi? Basi surprise ya Shem darling. Mdogo wako kaniambia leo mpenzi ana jambo lao. Juu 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 juu. Hot hot.
na Da Suzy umependeza.
Asante, sio shida zangu.
Una baya.
Nishavuka huko.
Anaitwa Suzy Bale.
Unalilia yako. Mbona nzio umetulia?
Unalilia yako.
We bibi vipi? Jamani, uachi. Wewe uogopi?
Da Suzy, nakuomba samahani. Nakuomba dadangu.
Yaani alipo leo nipo.
Ndio ubane sasa hivi.
Hapa.
Alipo nipo.
Huyu baba.
Alipo nipo.
Huyu baba ameoa huyu lakini
Alipo nipo. Sitaki kujua. Mimi na play part yangu, mimi na play part yangu.
ana mke.
Pesa mkononi, mguu kutani ndo habari ya mjini.
Huyu
Maswala ya mke sitaki kujua. Leo alipo nipo. Anataka nipo, unataki nipo.
cha mtu sumu.
Jamani, wewe uogope.
Suzy.
Wewe mwenyewe una pete.
Nakwambiaje mimi sitaki kujua huyo mke wake yeye.
Ila Suzy.
Lakini Da Suzy pete. Lakini Suzy da pete, hii pete Da Suzy alisema alikuwa anavaa kwa ajili ya kuwatisha.
Sio kweli, sio kweli, nilijificha. Uwepo wangu leo nitauweka live.
Jamani, mtazamaji wa ST Bongo, mimi nimeita Mr. Right number 1, lakini ametokea Suzy Bale. Mimi Suzy namuona mitandaoni tu, sawa eh? Na of course nimetokea kuwa shabiki wa kazi zake ambazo anazifanya.
Sitaki kujua nimekuja peke yangu, ila muda kuondoka tunaondoka wote. Habari ya mjini ndio hiyo. Najua nikilala na habari ya mjini jamani, leo nikilala na Gara B leo.
Da Suzy.
Nikilala leo at the night jamani, mimi kesho asubuhi nitaamka okay. Kwa sababu najua maokoto yake atakuwa mazuri.
Suzy.
Uongo uongo. Na nye madada mloka hapo mbele. Na nye madada mloka mbele.
Alia. Alia.
Mtafutaje watu mapema wa kuwasogeza jamani.
Alia.
Baadaye kila mtu atoka na mtu wake. Mi wangu Gara B, tusipigane pigane vikumbo mlangoni.
Unae, unae.
Nawaambia madada, maana naona macho kule.
Alia. Ngoja, Alia. Wifi tunaye hatuna.
Mnani natamba naye wewe.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.